Amesema bila kuwa na lugha moja, malengo anayokusudia hayawezi kufikiwa.
Kumuinua mtu moja, ikiwa hakuna umoja, ikiwa hamzungumzi lugha moja, ikiwa fikra yetu sio moja, basi hatutoweza kuinuana.
Akifunga mafunzo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, makamu mwenyekiti huyo amesema watu wengi wanashindwa kukuza uchumi wao kutokana na uvivu na kutokuwa na malengo.
Lakini mimi nasema kweli, tusipokaa tukaamka, hasa katika kipindi cha sasa hivi, hatutoamka tena ikiwa hatutofanya kazi na kujiweka vizuri wanawake katika utawala huu wa Magufuli. Hatotokezea mtu yoyote au rais yoyote, kwa sababu Rais Magufuli ameanza na Mheshimiwa Shein anaendeleza yale anayotaka, lakini hawa ni mmoja, wana azma nzuri ndani ya nchi.
Akizungumzia mafunzo hayo, mwanzilishi wa kampeni ya Mwanamke Chakarika Bi Abla Mohamed Abakari amesema mafunzo hayo ni ya tatu baada ya kuona mafanikio na yalilenga kuwatafutia masoko na kutengeneza bidhaa zenye ubora.
Taja malengo yetu makuu kumuinua mwanamke kiuchumi, tukakaa tutamuinuaje sisi mwanamke kiuchumi, kwa sababu kumuinua mwanamke kiuchumi ni kazi. Tukakaa nikasema, bora tuinue mwanamke kiuchumi kwa kumpa mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa. Kujifunza jinsi gani ya kurasimisha biashara zao, kwa sababu unajua mheshimiwa, watu wengi wanafeli katika kurasimisha biashara. Inawezekana mtu ni mjasiriamali lakini biashara yako ikawa si halali, kwa ukawa huna dhamana ya kufanya biashara yako. Jinsi gani unaweza kutafuta soko lako.
Awali Bi Amina Heri amesema mafunzo hayo yamewalenga wanawake wote.
Tuna imani kwamba ikiwa mwanamke atainuka kiuchumi, basi atakuwa na yeye na uwezo wa kukemea baadhi ya mambo, kwamba ule umaskini unamfanya adhalilishwe, kwamba kila mmoja tunamfikia kwenye maendeleo. Ifikapo 2030 hatutaki kumuona mwanamke amebaki nyuma.
Nikiripoti mimi Maulid Kipevu, ZBC.